Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki jioni. Hii ambayo unasikiza ni Baraka One TV, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Karibuni sana kwenye matangazo yetu ya jioni. Ni wakati mzuri ambako unapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, kutuma mitazamo, maoni yako pia na mapendekezo yako ili kuweza kuleta maboresho ndani ya ujenzi wa taifa letu. Lakini pia hakikisha usiwe mrefu sana, dakika zisiende zaidi ya 5 kama ni mitazamo, lakini kama ni maelezo pamoja na taarifa uliokuwa nayo kutoka sehemu ambako unapatikana unaweza kwenda hadi dakika 15. Na tujaribu pia kutokutumia kauli za uchochezi, kauli za ubaguzi na pia kauli zisizokuwa na maadili ya kitaifa. Unajua hii ni TV ambayo inasikika duniani kote na tuna kila sababu ya kuweza kuwapea watu nafasi ya kuzungumza kile ambacho kipo kwenye mitazamo yao binafsi. Tusikilize kile ambacho wananchi wako nacho.
Ndugu zetu, ni mshangao sana, ni mshangao sana, lakini jambo sana. Habari gani zenyu? Na Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Uislamu salama leko. Ndugu zetu wapendwa, kila siku tuko tunalalamika kama FARDC sio jeshi la Felix. Felix anajua yeye kama iko na FARDC, lakini sio jeshi lake. Yaonekana vitendo wako wanafanya na kukolabore na adui mwenye kwa naangamiza nchi yetu. Yaonekana hao watu nao, hii kijeshi hiki kilipashwa safishwa, wawatowe waende kwa Kagame baba yao, kwa sababu hao watu walishaingia sumu ya Kinyarwanda, hawana tena akili ya kulinda nchi yao. Na zaidi zaidi juu mko Wanyarwanda wengi, makolonere ziko mule za Kinyarwanda mingi, ba kama njo banani bote bako bengi mule mwa ile jeshi ya FARDC, na njo kwa maana hiyo mambo yote iko nafanyika. Haiwezekane, watu walishasema wasifungue madepo, wasifungue mabotiki, motare wasitembee, pasikuwe muvema yeyote. Lakini wewe unajiita sewenjo jeshi la taifa, uko unapigania nchi yako, unaleta tena pesa, unaenda unagawa, unagawia watu waseme oh, waingie mubarabara, wafungule madepo. Ni desordre sana hizi nyama za kama wangali Wakongomani hatujui, balisha kuwa Banyarwanda Wakongomani hapa, sumu zilishabaingia hizi nyama hazina tena.
Zinaweza
Munyarwanda akiingia zitakuwa hivyo, zitatembezwa na Wanyarwanda njo watakia shimama wajeshi mwa hiyo nchi, hakuna mkongomani atapatikana. Nadhani Bwana Rajabu nilikutumia ujumbe hapa. Hii ujumbe ya Munyarwanda moya alikuwa anaeleza gisi kuanzia mtoto wa miaka 5 bamufanyizie vitendo, kwa sababu Wakongomani wanazaa sana. Hiyo ujumbe haukuitia kusudi watu wengine waisikie, ila sasa mjue kama hii mambo yenye iko inapitikana. Ukisikia Munyarwanda anasema kitu, maana yake ni kile kile baisha tayarishi. Kiseme mapema watu wote wasikie, dunia ijue, kwa sababu sisi kubanabana masiri na njo kwa maana nchi yetu iko inaenda pabaya. Mbele tulikuwa tuna banyamanzi Wanyarwanda, tunanyamanza, wanafanya kibaya tunanyamanza, lakini mwisho inakia tuzalia michoko. Wao wanakuwa wanakamata decision ya kukia kufanya muinchi yetu, na ni wageni wanatoka nchi ingine. Sasa hivi Kongomani asebi FARDC bijue jue, prezida wetu angechambua hivi vyote bingetolewa, bangekamata bajene benye bangali Bangali haba, yani habayaingia ile politike, bangewakamata kuanzia tuseme kuanzia ku 30 35 na 25 na kushuka chini, lakini hivi vya zamani hivi vilishakawia mwa kijeshi havina mafaa tena, inakuwa ni kuangusha inchi tu, vishenzi vikubwa.
Baraka1 TV, jambo jambo ndugu yangu na ndugu yangu Wakongomani wote, jambo jambo. Ya nitaka kuuliza kwanza, hizi maaccords banaendaga signer kule Bulaya, aba benye banaendaga signer kule Bulaya na benye banaonaga hizi maaccords zenye ziko na nye zilikutaniwa, abawezi kuwa kwanza na waza aba batu benye balisemaga iki na iki, abaoni kama bako wrong? Aba bazungu huko Washington banaendaga kwa Trump huko, aba batu balisomaka ubia bakusomaga. Ushaona accord itasema kama pays ya mutu kuanzia ku frontière mpaka kufika fasi fulani 300 kilomètres ku pays ya mutu ingine inchi ikuwe na circuler mwile 300 kilomètres mu pays ya mwingine mutu, pays na ingine kabisa ikamate 300 kilomètres. Aba bazungu banakuwa bako na akili sawa. Ako kudoa huko, kudoa huko kubarabu, aba Barabu bako na akili sawa. Huko Kenya kwa Kenyatta huko bako na akili sawa kuona kama ingine pays iingie mwingine inchi ikamate 300 kilomètres. Hiyo papier hiyo banakuwa bako na isoma mzuri, banakuwa bako na macho ya kuiona kabisa. Mtu abebe 300 kilomètres mu pays ya mwingine mtu. Unajua 300 kilomètres ni wapi na wapi? 300 kilomètres iko so natoka pale Uvira unaenda Tigoma, ndio 300 kilomètres. Sasa ukikamatia Burundi pale ku frontière ya Kavimvira upande yulu kumilima, unajua Burundi taishia wapi? Aba bazungu bako na akili sawa na banasoma ile kitabu Kabila alisigner vile na banasema ni ukweli. Abawezi ona kama huyu president alikuwa anabeba nchi ubavu ubavu tu, abawezi ona vile. Kisha mkituambia maaccords, maaccords, maaccords hazina maana. Kama Tshisekedi atakuwa tusaidia, kama nalijua kama naenda kui kiti kusaidia bakongomani original, yanapashwa pigane tu aproclame, unaona, aproclame vita na Rwanda na Uganda, vyote viwili kyalimoya, tubapige vote kyalimoya. Mbona Mobutu alikuwaga yakuwaga muhimu mchezo ya hivi? Unaona, Mobutu akuwaga muhimu blague ya hivi? No. Unaona, kama president alisigner maaccords na barebelles ubi alisigner maaccords na nchi zingine, kama utawala wake uliisha na zile accords ziliisha, pays ya wapi? Huyo huyo tuseme kwanza Donald Trump ashaona pays gani président anasigner accord aseme e bwana, accords za nchi za pays yetu Kongo, ukienda nje bakisaini kule nje, yamaanisha zile accords za pays yetu hazina nguvu kushinda venye balisigner inchi nje ya nchi yetu. Binaeleweka hivyo, binasikilikana masikio kabisa. Na ingine ya pili, mnapashwa mwe batangazaji Baraka1 TV na vingine, pako watu weko nasikia tu katiba ya nchi, katiba ya nchi, abaijui. Mnapashwa mtusomee katiba ya nchi kuanzia ku 1 mpaka ku 0, mtuambie katiba ya nchi nasema nini. Batu wa mingi abajuai katiba, banaisikiaga tu katiba, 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 lakini malois zenye ziko mkatiba abazijui. Mnapashwa mtangazie watu wote, unaona, mnapashwa mtuambie bwana katiba za nchi kuanzia ku Kasavubu ube ku Mobutu. E bwana, Mobutu aliacha katiba ya nchi hapa, huyu naye Joseph Kabila le père naye akaanzia hapa akachia hapa, Kazembere naye akakamata akaachia hapa, na mwingine naye abadirishe. We mtu uko kuutawala, nani mwatakucommander? Sikuwesa président Kagame, ukwesa président nani, Mugabe, unaona kama president anaongoza nchi anakubali kufia nchi yake tu. Ona gisi Kagame iko naambia ba Amerika, this is nonsense. Ako nabaambia vile, unaona, Wale wengine wako nasema kama ukiripiti ripiti vitu vinaleta makelele masikio.
Jambo jambo Bwana Rajabu, bwana mtangazaji wa Baraka 1 TV. Sawa, sisi tumekusikia gisi umeongea na gisi ndugu yetu amesema hapo, kamanda Fyeka Adui. Zaidi hapo ndo nilikuwa nataka niongelee, puisque c'est ma toute première fois ndo kuongea humo, na mimi nilisikitishwa sana na hicho kitendo, kama vile wanajeshi ambao sisi tunawategemea au ndo jeshi tunayoitegemea sisi raia, itembee ianze enda na corrompre raia ya kusema kwamba waingie mubarabara ili hichi kitendo kisifanyike. Hapo kuna kitu gani hapo kwenye mchi wa Uvira? Kama vile raia itaelewa nini au imeelewa nini kwa wanajeshi ambao sisi tunaowategemea? Na kama vile government, gouverneur wetu wa region, kama hiyo taarifa ameisikia, ana mpangilio gani au kule majuu anapelekaka ripoti gani kuhusu hao wanajeshi? Kwa sababu wanaoona na wanaotembea na wanaojua mji ni raia, na raia ndo wanaona vingi. Na kwa nini serikali zetu huwa wasikilize raia na wanasema le peuple d'abord? Sasa hayo le peuple d'abord ni ya nini? Kwa wanajeshi, kwa wasaliti, kwa wanani? Kwa sababu hapo hapo Uvira gouverneur iko hapo. Eske gouverneur anafanyaka kura za maoni kwa waraia? Anatembeleaka raia? Hapana ile ma meeting yenye anaendaga anafanya fanya. Anaenda na kwanza anasikiliza waraia kwenye mgini wanaendeleaje, wako na maendeleo gani, anawasikiliza. Ndo ripoti, ndo kazi ya gouverneur. Gouverneur sio wa kuikala mabiro ma climatiseur ndo kazi. Hapana, kazi zao nao ni kupigwa na vumbi na kujua watu wanaishije. Na kama yeye gouverneur amesikia hiyo taarifa, eske alimuita huyo kamanda Fyeka Adui kwa kumpa udhibitisho wa kusema, kwa kumwambia au makamanda ambao amewaona na macho yake, kwa sababu hao makamanda ni watu wa kuitishwa na kuwekwa chini na kufungwa, kwa sababu wanapana rushwa. Askari hawezi akapana rushwa kwenye nchi za kuendelea. Askari sio mtu wa kupana rushwa, na watawasikia hivyo au na wao magavana nao wanakula rushwa, na wao wanajua issue zao, kwa sababu kuna maaskari wanatumwa na wakuu wa majeshi kama vile biashara. Kuna wakuu wa majeshi wana maduka, wana masto kubwa kubwa, wana hela. Ushaona askari ana hela kuzidi mwananchi, lakini maaskari wa Kongo wana hela nyingi kuzidi wananchi. Hiyo ndio nilikuwa nataka niongee na niulize, gouverneur ana kazi gani na anapeleka ripoti gani, na eske anasikilizaga wa raia? Hicho ndio nilikuwa napenda niongelee.
Baraka TV, jambo tena jambo. Anayeongea na anayeuliza ni Bwana Kilulu kutoka Canada. Ninauliza hivi, sisi tunaita Wanyamulenge ni Wakongomani, haijawa ajabu, ni kweli, lakini wao wanasema hawako pamoja na wale Wanyarwanda. Ninachokiuliza, hiyo vita inayopiganwa Minembwe, vita inayopiganwa Minembwe, wale wanaoitwa Wanyamulenge wako wanakimbilia upande gani na wapi kwenye wanaweka kapo refugee kwenye wanakimbilia te bale benye bako emo banakimbilia sehemu fulani, na wanawake na wanaume kwenye wanakimbilia kukimbia vita banakimbilia sehemu gani? Ingekuwa kama hawako pamoja nao ndugu zao, wangekuwa wamekimbia sehemu fulani, nikasikike sehemu fulani ndiko walikimbilia, na ndo kwenye kuko wale baraia wote wanaitwa Bakongomani Banyamulenge.
Uvira ilikamatwa, ilifika na wakongomani wote ambao wako ndani walikimbia Burundi, wa roho zenyewe zikuwa ngumu, walikimbia kimbia, hawezi kutaniwa kwenye kuko mavita, walikimbilia Burundi na kambi zikaonekana. Wenyewe walipita ya maji, walipita kudwani, walipita na kambi zikaonekana, na mpaka sasa tunajua kuna watu. Sasa wale Wanyamulenge kwenye kuna piganwa mavyo inapiga na nini inapiga, wanakimbilia wapi? Wako maeneo gani kama hawako pamoja na wale ndugu zao? Jamani, tusiwe tunadanganyana, tusiwe tunadanganyana. Kagame yeye anapenda arudishe Wanyamulenge wote awapeleke kwake, ndio chenye kwa anataka yeye. Yeye halilie wengine, analilia wale wote wanaoongea Kinyarwanda barudi, na kama alikuyaka bukimbizi barudi, barudi. Sasa wao wanagoma goma pale, ndio maana ile vita iko pale. Na ni kweli kama vita iko mumungini yenu, sasa wenyewe wanakimbia vita, wapishe basoda kwa basoda wapigane, bo wanakimbilia wapi? Na batoto yabo na ba mama yabo, na bazee wote wanakimbilia wapi? Na bako wapi? Akukosaka yeye ataponyoka. Ah, mimi sitangoja vita, ngoja niponyoke mimi nikimbilie yangu huku kwenye kuko amani ya serikali. Hawa bwana wanasiasa mbaya hawa, wote ni wamoja, wote ni wamoja. Hiyo ndo mujue, hiyo ndo mujue. Aho, hiyo habari ya Uvira. Uvira, kutoka Uvira kufika Kamanyola hakuna vurugu, na kama nasema M23 haifiki pale, hakuna cha kitaweza zuia M23 isifike tena. Useme M23 ishafika na inaacha na watu wake wako pale Uvira. Huyo derejo, komanda derejo asitudanganye na asidanganye watu. Ile kale kaamani wasiku kaamani ile ni complot ya Kabila na ule bwana yenyewe wanafanya, basifike tena Uvira, ionekane batobole kwanza njia hiyo yenyewe wanasema ya Bilimani ili kutobola kwenda Kalemie na sehemu zingine. Banaona hapo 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 Uvira kuna cheki teza waziwia, kwa sababu wao walishakamata huyo derejo mwenyewe ko pale ni wabo, ni FARDC, na FARDC ndiye inajaa pale, na FARDC ndio bo wote ni wenyewe waliingizwa wakati ule wa Kabila na wote wanamuunga mkono. Kwa hiyo ni convention yabo, hiyo ni convention. Musingie tena Uvira, wasije wafanye tena fujo Uvira, kumbe wapiganie kule Bilimani, watobole njia ya kwenda kule kurejea Tanganyika. Bakishatobola ile kwenda Tanganyika pale Uvira itaonekana tu balishakamata, hakuna kitu chenye kitabazuia. Na ndio maana uko unaona baderejo kwa wanafanya vile, watu wanafanya maandamano, wewe wanafanya maandamano wako wanaenda wanalipa pesa tena kwa watu eti ile maandamano wasifanye, wafungule maduka, watembeze mapikipiki. Wewe unaona kama ni raha yao eh? Wako wanabeba mizigo ya magari inatoka Bukavu ilikuwa inashuka, inakatazwa mai mai, basisope basifanye nini, ingie direct. Si ni biashara ha? Wao wanafanya biashara, wengine wanakufa kuvita, lakini wao wanafanya biashara eh? Iwe tuwe tunajiuliza hiyo ni nini, ama ni kitu gani kinaotafutika hapo eh? Ni kitu gani? Wale wa bwana hawakimbie vita, hakuna sehemu wanakimbia, wanakimbilia sehemu fulani kuko wako ni wakimbizi. Hao Uvira iko kimya, wanajitembelea gisi wanavyotaka, vitu vinatoka Rwanda, makamina toka Bukavu inakuja mpaka Uvira. Hiyo njia ilikuwa inaachwa wazi vitu vinaingia vya kufanya biashara. Wewe unaona kama hapo ni siasa tu ya chini chini ya kibiashara yenyewe iko. Pesa inatoka Uvira inaenda Bukavu, vitu vinatoka Bukavu vinakuya Uvira. Ni yani ni kuwasaidia wale wale tena wenye banahangaika na kupata pesa pale inatoka Uvira upande wa serikali iko inabafuata kule Bukavu kwenye bako. Sio kama ni ingali ni ile ile siasa hiyo. Ile ile siasa. Sawa, asante na shukuru kwa mchana mwema kule kwenu gisi mulivyo. Hayo ni mawazo, watu wanawaza kila kitu na kukipima na kuangalia. Tuwe tuna mtizamo wa mbali sana, tukitazama mbali, tukiangalia mbali. Asante sana, hoja yangu inakuwa ndefu. Asante sana, mbarikiwe.